Mabadiliko ya tabia nchi ni miongoni mwa ajenda zinazoainishwa kuwa endelevu hasa katika maeneo mengi ya ulimwengu kwa sasa kutokana na umuhimu wake. Arusha hapa kumekuwa na mjadala ambao unaendelea hivi sasa ukihusisha wataalamu wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kutoka nchi mbalimbali za Afrika pamoja na nchi zingine ulimwenguni, hasa mataifa ya Ulaya. Na kupitia taasisi ya Wajibu ambayo ipo chini ya mkurugenzi mtendaji wake Ludovick Utouh ambaye ni CAG mstaafu wa Tanzania. Ushiriki wa wadau mbalimbali umeonekana hapa, na jambo kubwa ambalo limejadiliwa ni namna ambavyo swala la mabadiliko ya tabia nchi linakuwa mtambuka. Lakini kubwa zaidi ambalo hata naibu waziri wa fedha Hamad Chande amelizungumzia ni namna iliyo bora ya matumizi ya fedha zinazotolewa na wahisani na wadau mbalimbali zikilenga hasa masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi. Na swala hili ni namna ambavyo fedha hizi zinatumika kwa misingi ya uwazi na uwajibikaji.
Tanzania sasa hivi iko katika, mimi niseme ipo katika kiwango kizuri sana ya kwa namna inavyoshirikiana na taasisi ambazo si za kiserikali na zile za kiserikali katika harakati za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu madhara yake tunayaona kama hatutotumia vizuri, hatutokuwa wajibikaji katika utekelezaji au matumizi ya fedha ile. Tunaona madhara yake leo.
Na hasa nchi zinazoendelea lazima tuwe waangalifu sana. Kwa sababu gani? Sisi uwezo wetu kusema kweli wa kushughulikia maafa sio mkubwa. Ili tufanikiwe tunahitaji fedha, na hizi fedha ndugu zanguni zikija basi, madhumuni ya mkutano huu, zikija basi zitumike kwa kama ilivyopangwa, kwa uwazi na kwa uwajibikaji.
Watu sasa wanazungumza habari ya fursa nyingi ambazo zinapatikana kwenye mabadiliko ya tabia nchi, na mimi hicho ndicho ambacho ningeona kisisitizwe zaidi, kwamba tunawezaje sasa kulizungumza jambo hili kama fursa, hasa kwa vijana wetu ambao wanakumbwa na changamoto ya ajira, lakini changamoto ya umaskini. Kwa hiyo tuone namna gani kwenye hili tunaibua fursa nyingi kadri inavyowezekana kuhakikisha kwamba tunatumia kama fursa.
Sambamba na uwepo wa wataalamu wa mazingira kutoka katika nchi mbalimbali za Afrika na zile za Ulaya, lakini vile vile uwakilishi wa makundi ya wanawake, vijana, viongozi wa dini pamoja na watu wenye mahitaji maalum umeonekana hapa. Lakini swala jingine ambalo linazungumzwa ni namna ya kuondoa umasikini kwa njia za uwazi na uwajibikaji. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.